Bana, Harmonize ndo msanii wa pekee Tanzania ambaye amekuwa nominated katika tuzo za Tanzania Music Award kwa mara nyingi zaidi kutokana na collaboration alizozifanya lakini pia nyimbo alizozifanya, lakini pia album aliyoifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize ndo msanii ambaye tunaweza kusema kwamba atakuwa Tanzania amekuwa nominated kwa mara nyingi zaidi na ndo msanii ambaye anasupport tuzo za Tanzania Music Award. E bana, wa Nigeria wengi especially kutoka kwa DMW ambao ni Davido Music Worldwide. E bana, msanii kutoka katika lebo hiyo amekuja na kucomment katika peji ya Harmonize na kukomenti alama za moto. Hii inaashiria kwamba Harmonize mpaka nchini Nigeria basi anawafikia watu wengi zaidi kiasi cha kwamba kwa sasa hivi anaweza kuwa nominated hata katika tuzo za nchi mbalimbali. E bana, Harmonize katika ukurasa huu ameandika kwamba 2022 ilikuwa ni kubwa, lakini 2023 ni kubwa zaidi, kwani amekuwa nominated katika vipengele vingi zaidi tofauti na wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Rayvanny. Maana wakina Diamond Platnumz wao ndio watu wa kwanza walioziponda tuzo hizi, kwani hawajazipa thamani tuzo kama wasanii wengine wanavyozipa thamani. Mfano Marioo ni mmoja kati ya mtu anaipa thamani tuzo ya Tanzania Music Award na anaipromote day hadi day kwa mashabiki wake kwamba waende kumpigia kura. E bana, na mengine mengi nitakuwa kusogeza katika chaneli yetu hii. Ni Harmonize News. Bye bye for now.